Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala imami almursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna ahsana alkalami kalamullahi azza wa jalla wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma najjina minan nar ya rabbal alamin. Fayaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fima akhrajahu ash-shaykhani fi sahihayhima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa anhu aidan, ay an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala: man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa anhu aidan an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala: man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa hadhihi ahadithu thalatha kulluha muttafaqun alayha, akhrajaha shaykhani al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim rahmatullahi alayhima wa ala ulama al-Islam. Akhawat, kwanza mama zangu ambao walillahi alhamd kila mwaka na ni kipindi kirefu wanatilia nguvu jambo hili kwa kuhudhuria, kwa infaq, kutoa chao ili jambo hili lidumu lisivunjike, wabi addua, na vile vile kumwomba Allah tabaraka wa taala jambo la khairi hili liendelee. Ni furaha kubwa kwamba leo Ramadhani mosi ya mwaka huu tumekuwa pamoja na nyinyi vile vile. Na vile vile akhawat, dada zangu, wadogo wangu, ni shukurani kubwa kwamba alhamdulillah tumeweza kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa katika afya. Na yule ambaye ana mtihani katika afya yake, twamuomba Allah tabaraka wa taala amtengezee mambo yake, ampe zawadi ya siha na afya na amjalie ni katika swaimat ambao watakwenda kuona kheri kubwa ya miezi hii mitukufu. Hii ni Ramadhani ya mwaka wa 1440 na ngapi? 47. Lakini umma wa Kiislamu unafunga Ramadhani ya 1446 kwa sababu siyam imefaradhishwa sana thania. Kwa hivyo kila tukifika katika mwaka una minus moja, na minus moja unaondosha moja, sababu mwaka wa kwanza katika hijra saumu ilikuwa haijafaradhishwa. Kwa hivyo darasa la leo ndio darasa la kwanza, alhamdulillah, tarehe mosi Ramadhani ya mwaka huu 1447 hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama min Makkah ila al-Madina. Ramadhani huja kwa watu wakiwa na hali tofauti tofauti. Hii ni kawaida. Kuna baadhi yetu sisi Waislamu, hii Ramadhani imeingia na kuna mambo mengi katika mabadiliko ya maisha, katika neema za Allah tabaraka wa taala. Ramadhani zote ambazo ulikuwa ukifunga, leo kuna neema fulani umeipata Na hiyo neema hukuwa nayo katika Ramadhani zilizopita, lakini umepata neema. Miongoni mwa neema watoto wetu na wadogo zetu ni kheri. Kheri nini? Ndoa. Ni kheri au si kheri? Ingawaje katika maisha yetu ya Kiswahili huitwa mtoto ampata kheri haijafanywa ndoa. Akishafanya ndoa haitwi tena, haitwi kheri tena, huitwa mtihani, masumbuko, shida. Juzi ulikuwa usema mpata kheri, leo wasema si kheri. Vipi ni kheri? Na kila kheri huwa na mtihani, lazima Allah tabaraka wa taala kuonje. Kwa hivyo kuna wengi ambao wamepata mazuri, afya, wengine biashara, wengine wamepata kazi, wengine Ramadhani hii ampata mtoto, wengine Ramadhani hii ampata hile na lile, walilahi alhamd. Katika upande mwingine vile vile Ramadhani yaingia ikampata Muislamu akawa na mtihani ambao mtihani huo hajawahi kuupata katika Ramadhani zilizopita. Hivi tunavyozungumza, kwanza kuna baadhi ya mama zetu na wazazi wetu, watu wazima wetu, waanzilishi. Hii labda ni Ramadhani ya kwanza leo twafunga, hawako duniani. Kweli au si kweli? Hawako duniani, na tulikuwa tuko nao mwaka jana na miaka iliyopita. Yote ni kazi ya Allah tabaraka wa taala. Kuna na wengine katika sisi alikuwa na afya, hana maradhi, lakini masiku machache sasa, Ramadhani hii ndiyo Ramadhani ya kwanza yeye kupimwa, kuambiwa ana sukari au ana presha au ana tatizo la figo au ana maradhi ya moyo. Yote ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Kuna wengine Ramadhani zote twafunga tukiwa na wazazi wetu wawili, lakini masiku yaliyopita kabla ya Ramadhani ya leo, mara ya kwanza anafunga Ramadhani ikiwa mzazi wake hivi sasa hayuko duniani. Kumbuka waliokuwa wakifuturu pamoja, wakipanga pamoja, wakitembeleana, wakishauriana, lakini Ramadhani hii basi mzazi huyo hayuko, awe wa kiume au awe ni mzazi wa kike. Kuna wengine ndugu zao ambao walilahi alhamd washikana, waelewana, wasaidiana, washauriana, lakini hivi sasa ndiyo Ramadhani ya kwanza leo huyo ndugu yake hayuko, ameenda mbele za haki, na yeye safari hii wafunga akiwa yuko peke yake. Wengine mtihani ya watoto. Ramadhani hii ana mtihani kweli kweli wa mtoto wake au watoto wake. Na zama tulizonazo watoto kuwadhibiti ni kazi kubwa mno, wala sio ujuzi wa mtu, ni taufiki ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kuna na wale ambao Ramadhani siku zote wanafunga wakiwa na furaha, kina mama zangu na ahawati zangu, amepata maisha ya ndoa alhamdulillah, yeye na mumewe wanaishi vizuri, lakini hii ndiyo Ramadhani yake ya kwanza amepata mtihani. Mtihani gani? Ana mke mwenza. Ramadhani hii aona sijui Ramadhani ya aina gani hii. Akifuturu tende, tende twajua ntamu, yeye unasubiri. Sema hata sijui namna gani. Futari badala ya kutia chumvi yeye hutia sukari. Ni mtihani. Lakini Allah tabaraka wa taala katika Qur'an asema ametujalia sisi kwa sisi, yani ametufanya ni binadamu na sisi kwa sisi ametujalia fitna. Ametujalia nini? Fitna. Fitna maana yake ni mtihani. Kisha Allah akasema atasbiruna, je mtasubiri? Mtasubiri hamsubiri? Kinachotakiwa Muislamu afanye nini? Afanye subra. Inna Allaha ma'a sabirin. Fanya subra, na Allah akiona imani yako na subra yako, wallahi hakuna kitu ambacho kitaharibika, na utakuwa siku zote minal faizin wa minal faizat. Kwa hivyo wale ambao hivi sasa wamepata jambo kama hilo, kwanza Na waombea Allah tabaraka wa taala wape subra insha Allah, muweni na subra. Na kuna wengine wafanya kusikia tu, hao ndio waliona shida kabisa. Mimi nasikia tu mume wangu ameoa mtu mwingine, nasikia tu. Sasa kwa nini ujitie stress na depression na utembee barabarani badala ya kupisha magari, magari ya kupisha wewe? Kwa nini mambo hayo uwe nayo? Hebu tulia na urudi kwa Allah tabaraka wa taala, muombe Allah tabaraka wa taala al-afia wa tawfiq ya rabbal alamin. Sasa huu ni upande wa ummahat, mama zetu na hawat na dada zetu. Sasa kitabu ambacho leo itakuwa ni Ramadhani nadhani ya 4, tukizungumzia masala ya Umdatul Mar'a, kitabu hiki kizuri ambacho alhamdulillah tumefaidika sana, cha mwanachuoni Dr. Adil Hassan Yusuf Al-Hamad, katika wanazuoni wakubwa leo wa Bahrain. Ametunga kitabu hiki akaweka hadithi 100 zinazomhusu mwanamke wa Kiislamu, mwanamke Muislamu. Na hadithi hizi ni katika wanazuoni wa kwanza walioandika hadithi wa kwanza kwanza. Kuna wengine walioandika hadithi ambazo zamhusu mwanamke peke yake, ili mwanamke wa Kiislamu aishi akijua kwamba atakiwa awe katika hali gani na mazingira ya aina gani, katika ahkam, katika adab, katika muashara. Sasa leo insha Allahu Taala, baada ya kumaliza hadithi 50 zilizopita, twaingia katika hadithi ya 51, na ni ukurasa katika kitabu kilicho na sherehe ni ukurasa wa 79, lakini hadithi ya 51 ambayo yasema: raa al-islamu fi tashri'atihi kulla khasaisik wa ihtiyajatik fala tabhathi anha inda ghairihi. Mwanachuoni huyu Sheikh hafidhahullah anasema raa al-islam, Uislamu umechunga, fi tashri'atihi, katika sheria zake, kulla khasaisiki, kila mambo yanayokuhusu wewe mwanamke wa Kiislamu, wahtiyajatiki, na haja zako zote na mambo yako yote, Uislamu umekuhifadhia, Uislamu umekuchungia, Uislamu umeangalia maslahi yako, kila kitu. Fala tabhathi anha, basi usitafute tena haja zako na maslahi yako inda ghairihi, katika wasiokuwa Waislamu na dini isiyokuwa ya Kiislamu na mila isiyokuwa ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala tayari kila kitu ashakuhifadhia na ashakuchungia hali ambayo itakufaa wewe mwanamke wa Kiislamu. Hadithi iliyokuja katika masala haya, hadith akhrajahu Abu Daud fil manasik, katika masala ya hajj, wa sahahahu al-Albani fi sahihi sunan Abi Daud. Hadithi ana Aisha radhiyallahu anha qalat kunna nakhruju ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Makkah fa nudhammidu jibahana bisuk al-mutayyib inda al-ihram fa idha arifat ihdana sala ala wajhiha idha ariqat ihdana sala ala wajhiha fayarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fala yanhaha. Hii ndiyo hadithi ambayo tunaanza nayo katika muhadhara wetu wa leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka kwenda haji kutoka Madina, alitoka na masahaba wa kiume na vile vile akatoka na masahaba wa kike, wanaitwa sahabiyat. Na miongoni mwa masahaba wa kike ni Aisha radhiallahu ta'ala anha. Kwa hivyo mama Aisha, mama yetu Mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kunna nakhruju ma'an nabii, tulikuwa tukitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka, kutoka Madina ila Makkata, tunakwenda Makka. Fa nudhammidu jibahana, alafu tuna jipaka mapambo yetu ya kike, tunapaka nyuso zetu, tunapaka nyuso zetu, ambayo ni jamu ya jabha, bapa la uso. Bisukil mutayyab, na kwa mapambo ambayo ni mutayyab, yana manukato, lakini manukato ya kike yasiyotoa harufu kama ilivyopita kule nyuma. Inda al-ihram, twalifanya hilo wakati tunapotaka kutia nia za ihram. Fa idha ariqat ihdana, mmoja wenu au mmoja wetu akitokwa na jasho, akitokwa na jasho katika uso wake, sala ala wajhiha, basi yale manukato yetu ya kike na mapambo tuliyojipaka katika nyuso zetu na mashavu yetu sasa hutiririka mpaka katika nyuso zetu yale mapambo. Fayarahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuona namna tulivyo, tuna sweat, tunatoka na majasho. Sallallahu alaihi wasallam yuwatuona, fala yanhaha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatukatazi. Mtume anaona Mama Aisha mkewe, Mama Hafsa radhiallahu anha na wengineo katika wake zake, na watu ambao wanafaa kuwaona kama binti yake Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aona namna alivyojipaka uso wake mafuta mazuri ya kupendeza ambayo mwanamke afaa kutumia yasiyokuwa na harufu ya kushawishi watu wengine. Anaona sasa anatokwa na jasho, na akiona jambo lile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakatazi, kuonyesha kwamba ni jambo la faa na ni jambo la halali. Leo mimi sijui, lakini nasikia kuna vitu huitwaje vile makeup, sio? Makeup ikiwekwa na saa nyingine waona mtu asweti kweli kweli, na mara baada ya masaa ashaanza kugeuka, inakuwa makeup makeup mpaka inakwenda make down make down, si makeup tena, make down make down make down, mara narudi sura zake za kawaida kama alivyokuwa, unamuona amegeuka. Na utaona katika mambo kama hayo, wengine wakienda katika vyombo vya habari, wengine wakaenda maharusini, ni mambo ambayo tuyaona. Sasa wengine watumia vizuri na wengine hawatumii vizuri. Sasa ukitokwa na majasho, ukisweti, ni halali au ni haram? Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye hatukatazi. Faida zinazopatikana katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza, jawazu at-tatayyubi linnisa, jawazu at-tatayyubi nisa inda al-ihrami karrijal, yani mwanamke anapokwenda hija au umra ni yafaa, ni halali kutia manukato mwanamke katika nguo zake na katika mwili wake kabla ya ihram, hiyo yafaa. Karijali, kama vile wanavyofanya kina nani? Wanaume. Ay tatyibul badani walaysa thawb, lakini hapa maana yake ni mwili uitie manukato, wala sio nini, wala sio nguo. Sasa wanaume wakienda katika hija baada ya kuvaa ihram zile shuka mbili, huwa ni haramu kujitia manukato. Ni haramu kujitia nini? Manukato, waharibu haji yako. Lakini ukitaka kujitia manukato, utajitia manukato kabla hujachukua nini? Ihram. Waruhusiwa manukato kabla ya kuchukua ihram. Na mwanamke ihram yake nini? Ni nia. Yani anavaa namna anavovaa siku zote, buibui lake, jalbabu, ajistiri. Lakini akifika katika miqat anatia nini? Anatia nia. Hatakiwi kuvuka miqat bila ya nia. Sisi huko Afrika Mashariki miqati yetu ni ipi tukienda haji Makka? Nani ambaye ashakwenda hija hapa atuambie mimi nilitia wapi nia yangu? Yani miqati yetu ni wewe. Ahsant, yaitwa Yalamlam.
Yalamlam ni miqati ya watu wa Yaman, miqati ya watu wa Yaman. Sasa sisi kutoka upande huu wa Afrika Mashariki tukienda tuenda na njia hiyo mara nyingi. Ndio maana sisi miqati yetu tukilingana na Yalamlam ni ile tumeelekeana, basi katika ndege sasa kuna tangazo, mshafika katika, mnakurubia kufika katika miqat. Mwanamume ambaye alikuwa hajavaa ihram yake mara moja avae, na mwanamke naye atie nia ya ihram. Kwa hivyo sasa, ikiwa ulikuwa unataka kujitia manukato katika ambayo ya kujihifadhi usitokwe na harufu na mambo mengine, ni kabla ya ihram. Mwanamume kabla ya ihram ambayo ni nia pamoja na zile nguo mbili, na mwanamke kabla ya kutia nia kwamba sasa nimefika katika miqat. Haya ndiyo mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba mwanamke vile vile yafaa anaweza kujitia manukato. Faida ya pili, jawazu baqai athari at-tibi baada al-ihram walau sala bisababi al-araq au al-har fala haraj ala al-mar'a. Yafaa kubakia athari ya manukato hata baada ya kuweka ihram. Umetia manukato kabla ya ihram, lakini ukivaa ihram, si kama mwanamume, si harufu itaendelea kusikika, sio? Mtu akinusa atanusa harufu ya manukato, na mwanamke na yeye harufu ambaye si kali na ya kujipamba na kutoa harufu, basi na yeye anafaa hiyo ile athari yake ibakie hata baada ya nini? Hata baada ya ihram. Asema wala usala, hata kama atakuwa tokwa na majasho yatiririka, bisababi al-araq, kwa sababu ya jasho, au al-har, au joto, fala haraja ala almar'a, basi hakuna ubaya kwa mwanamke kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo hii ni hadithi inatufundisha jambo la kwanza katika hizo faida ambazo tumezipata. Faida nyingine ambayo ni muhimu kwamba ingawa uko safarini hufai kujitupa hata kama ni safari ya kiibada, maadamu lile jambo haliendi kinyume na Qur'an au na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haifai uliache eti kwa sababu uko katika ibada ikiwa ni halali. Leo sisi tuaja katika darsa hapa alhamdulillah, na nyinyi mwaenda katika madarasa mengi na kongamano tofauti tofauti. Si makosa kuvaa nguo yako nzuri, si makosa kutumia manukato yale yaliyopita nyuma yasiyokuwa na harufu kali, ukaenda hivi hivi, basi liwe lile vazi ulilovaa lina harufu mbaya, na wewe waona ndio ucha Mungu zaidi. Hakuna masala kama hayo. Ni utumie vitu ambavyo ukikaa na wenzako, wenzako watakuwa hawakereki. Hizo faida mbili za tosha, faida mbili za tosha. Tuende katika hadithi ya 52. Inshallah, ikiwa kuna kitu baada ya darsa tutatoa nafasi ya kuweza kurekebisha au lile ambalo halikufahamika, tuende mbele. Hadithi ya 52, unwani yake la tankhadi bidawa almusawati bainaki wa baina ar-rajul fa innaha da'wa asadira min ahli dhalal. Asema la tankhadai, usifanyeje? Usihadaike, usidanganyike, bidawa, kwa madai, almusawati, kwamba wewe wataka kuwa sawa, bainaki wa baina rajul, wewe na mwanamume, eti waona wewe ni sawa na mwanamume. Madai ambayo tuyasikia vyombo vya habari kutoka kwa watu si Waislamu, nini bwana, mume na mke wote sawa tu bwana, Kitu chochote ambacho mwanamume anaweza kufanya na mimi naweza kufanya. Asalala, hapana, usihadaike na madai hayo.
Fa innaha da'wa sadiratun min ahli dhalal, hayo ni madai yanatokamana na watu wa dhalal, watu wapotofu ndio wasema maneno kama hayo, maneno kama hayo kwamba mwanamume na mwanamke ni sawa. Lakini Qur'ani yatuambia walaysa dhakaru kal untha, hata siku moja mume hawi kama mke na mke naye hawi kama nani? Kama mume. Tuko pamoja jamaa? Na usomo utakavyosoma waweza kuingia kibulani ukatuswalisha? Haiwezekani, makosa na mengine mengi. Kwa hivyo ni jambo ambalo Muislamu hakika atakalijue. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba huyu mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laysa ala nisai halqun innama ala nisai at-taqsir. Hadithi akhrajahu Abu Daud fi al-manasik wa sahahahu al-Albani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke hawi ni mwenye kunyoa nywele zake. Mwanamke hafai kunyoa. Ana kichwa ukimwangalia kipara, na yeye ni mwanamke, yafaa jamani? Sasa mbona wana mwingine upara? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laysa ala nisai halqun innama ala nisai at-taksir, ambacho kinafaa kufanywa na wanawake ni at-taksir, ni kupunguza nywele. Watu wameenda katika haji, wameenda haji. Mwanamume ana mambo mawili, akitaka anaweza kupiga upara kichwa kizima, na akitaka anaweza kupunguza kidogo. Lakini mwanamke akiwa katika hija hawezi kusema na mimi nimekuja kuhiji hapa, basi na mimi safari nataka kupiga upara. Kunyoa nywele zote haifai. Ni kitu kidogo tu chakatwa kidogo tu basi ishatosha, kwa sababu mwanamke si kama mwanamume na mwanamume si kama basi. Na yawe haya yote si katika upande wa hija hapa peke yake, na mambo mengine ambayo yanawahusu wanaume yawe ni ya wanaume, yanayohusu wanawake yawe ni ya wanawake. Ndivyo tutakavyoishi kwa hali nzuri, kwa hali ya kwamba maisha yetu yatakuwa na baraka. Siku watu wakianza kushindana wanaume na wanawake, ndio matatizo yaanza. Na hapa naongeza lengine, ikiwa kuna tatizo na mtihani nyumbani, mume asema wewe wasema, ikafika sasa mume arusha kofi, kibao, ngumi, na wewe wataka kukosa meno eh? Tafadhali, tafadhali, huyo mume amefanya makosa. Manake mwanamke hafai kupigwa mangumi na mateke eh? Mwanamke hupigwa, lakini pigo lake lisiloumiza jamaa. Hupigwa na simbo ndogo kama watoto wetu madrasani. Namna wajua wewe usikii mamake Haji namna hii. Sawa? Wajua wewe mama Imran, mama Abdallah, wewe watakiwa tabia hii utakoma hukomi, utakoma hukomi. Na watu wema walikuwa wengine wanaume wapiga watumia handkerchief, kitambara, mwambia wewe utakoma hukomi. Leo ukatumia handkerchief akwambia asante kunipepea. Na subhanallah, ndio mambo. Lakini kivyo vyote haifai mwanamume kutaka kupigana na nani? Mwanamke. Yeye ikiwa atafanya hivyo na azidi, wewe rudi katika asili yako, umbile lako la kike. Walaysa dhakaru kal untha, sije ukaumia bure na ukapata na madhambi na kuumia. Umefanyaje? Ushaumia. Tupo jamaa? Alhamdulillah, Uislamu ni dini ya ustaarabu sana sana sana. Kwa hivyo mambo kama haya tuepuke, na kazi ambazo za wanaume tuachie nani? Mwanaume.
Kupeleka matrela mpaka Uganda mpaka Rwanda, wapeleke kina nani? Ukiona mwanamke naye atakuwa driver njienda, ameenda unique hapa driving school, hata kama ni AA, alafu yeye atakupeleka trela na mizigo kwenda mipakani, huyo yuko sawa huyo? Hayuko sawa, kwa sababu ile ni kazi ya dharubu, ina nasibu zaidi wanaume, hainasibu wanawake. Kwa hivyo kazi zetu za wanaume zajulikana na za wanawake ziko nyingi. Tufanyeni hizo kazi ambazo za kina mama, kina mama wazifanye na wasitake kazi za wanaume. Min fawaid hadha alhadith, katika faida, anna hukma al-akhdhi min ash-sha'r binisbati lilmar'a fi al-manasik muktasirun ala at-taksiri wa laysa laha an tahliq wa ala hadha ijma'ul ulama. Anasema Sheikh kwamba hukumu ya kukata chochote katika nywele binisba lilmar'a, kulingamana na mwanamke, fil manasiki, katika ibada za hija, jambo hilo muktasirun ala taksir, la tumika katika kukata kitu kidogo, kupunguza kitu kidogo tu katika nywele. Walaysa laha an tahliq, si haki ya mwanamke kunyoa nywele zote kichwani. Jambo hili wala hadha ijma'ul ulama, wanazuoni wameafikiana, hakuna hata mwanachuoni mmoja anayesema mwanamke anaweza kunyoa nywele zote. Asli mwanamke atakiwa awe na nywele, isipokuwa labda jambo limetokea, ameumia kichwa, sasa labda kwa sababu ya matibabu au ana mashilingi. Manake kuna wengine wana maradhi ya nini? Sana sana kwa watoto, watu wazima si sana. Basi yale ni masala ya tiba, lao daktari akakwambia hayo ni masala mengine. Lakini ukae tu siku nyingine, mi chawa nimechoka nao, ilikuwaje mpaka chawa wakakuvamia? Wala haula la quwwata illa billah, ilikuwa iye. Tupo fanya bidii kila siku. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man kana lahu sha'run falyukrimu. Allah ikiwa amekujalia una nywele, nywele ni neema, zikirimu nywele zako, zitukuze, uzisafishe, uzifanye ni nadhifu siku zote, yani nywele na kichwa kisije kikavamiwa na wadudu na maradhi mengine kama hayo. Kwa hivyo mwanamke hafai kufanyaje? Kukata nywele zote. Hapana. Hata akiwa katika hija basi anakata kitu kidogo tu. Jambo la pili, anna halqa almar'ati lishariha muharram bighairi dharura. Mwanamke kukata nywele zake zote ni jambo la haram isipokuwa kwa dharura. Bighairi dharura, pasipo na dharura anapata madhambi. Faida ya tatu, anna almar'ata takhtalifu anir rajuli, mwanamke anatofautiana na mwanamume fil adidi min almasail, katika masala mengi mwanamke ana mambo yake mbali na mwanamume ana mambo yake mbali. Wa minha mas'alatul akhdhi min ash-sha'ri fil manasik, katika ambayo anatofautiana nayo mwanamke kutofautiana na mwanamume ni masala ya kukata nywele katika nini? Katika ibada za hija. Manasik ni ibadatu alhajj. Nafikiri hadithi imeeleweka au haijaeleweka? Kwamba mwanamke asifanyeje? Asikate nywele zake zote. Naam. Na ikiwa mfano ameenda haji, akishamaliza zile ibada za haji na sasa atakiwa akate nywele na kupunguza, afanye lipi? Apunguze tu mahala padogo tu kidogo pap, ili kutekeleza ile hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kuwa afanyeje, akate nywele zote, la. Taib, twende hadithi ya 53. Safari inshallah ndio tutamaliza kitabu hiki, tuweni makini. An Asma binti Umais, an Asmaa binti Umais radhiyallahu anha annaha waladat Muhammada ibn Abi Bakr Siddiq bil Baida, fadhakara Abu Bakr dhalika li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal murha faltaghtasil thumma lituhilla, thumma lituhilla.
Min fawaid almutaalliqa bihadha alhadith sihhatu haji an-nufasa. Thaniyan anna an-nifasa la yamna'u min af'ali al-hajj illa madha illa at-tawaf bil bayt kalhaidh tamaman. Thalithan anna al-ightisala lil-ihram la yamna'uhu an-nifas lianna hadha al-ghusl mashru'un lil-ihram wa huwa min a'mal al-hajj wa laysa lit-tahara wa raf'i al-hadath. Rabi'an anna al-mar'ata al-hamil yajuz laha an tadhhab ila al-hajj walau kanat tashuru annaha kad talidu fi at-tariq. Wale Waarabu wasikia vizuri mashallah maneno haya. Khamisan rujuu al-mar'ati ila zawjiha fima yushkilu alaiha min amri diniha liyas'ala laha ahlul ilm. Akhiran min riayati ar-rajuli li zawjatihi ta'limuha umuru diniha in kana ala ilmin au yas'al laha in lam yakun ya'lam. Hizi ndio faida. Tuanze na tafsiri ya hadithi. Tafsiri ya hadithi yasema kwanza unwan kwanza shumuliyatu ahkamil Islam, yani kuenea na ukamilifu wa hukumu za Kiislamu. Tajallat fi muraatiha, ule ukamilifu umedhihiri katika ule Uislamu kuchunga maslaha, litaghyiri ahwalik, kwa mabadiliko ya hali zako wewe mwanamke, fi sha'ani alwahid, katika jambo moja. Yani mwanamke wa Kiislamu anabadilikiwa hali baada ya hali za kike kama tunavyojua. Sasa Asma bint Umais ni sahaba radhiallahu anha, na huyu ni tofauti na Asma binti Abi Bakar ukhti yake Aisha. Huyu ni binti Umais, mwanamke peke yake ambaye katika wakati wa masahaba aliolewa na masahaba watatu. Aliolewa na masahaba wangapi? Watatu. Mume wake wa kwanza katika masahaba ni Jafar ibn Abi Talib, ndugu yake Ali, ndiye alikuwa ni mumewe, mume wa Asma binti Umais. Jafar akamuoa. Na masahaba alipohama Maka kuja Madina, huyu mama Asma alihama na mume wake ambaye ni nani? Jafar. Kisha baadaye Jafar radhiallahu anhu akafa katika vita vya Mu'ta. Ni wale wanaosoma sera, alhamdulillah, hapa katika juzuu ya pili mumewe akafa katika vita, na ni sahaba Jafar. Akaolewa na sahaba wa pili. Nani sahaba wa pili? Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu arda, akamuoa baada ya kumaliza eda. Mume wangapi huyo? Mume wa pili. Tuko pamoja? Na Abu Bakar akafariki. Abu Bakar akafariki. Tuko pamoja? Alipofariki Abu Bakar ambaye ni mume wake wa pili, Asma akamuosha. Yafaa mke kumuosha mumewe na mume kumuosha mkewe. Kwa hivyo huyu ni katika masahaba, mama wa kisahaba ambaye amemuosha mumewe Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu warda. Akakaa eda tena, akaja sasa akaolewa na sahaba watatu. Sahaba watatu ni nani? Ali ibn Abi Talib. Shukran, Ali ibn Abi Talib. Lakini wakati huu huyu mama akafariki. Najua kuna watu, subhanallah, hii ni kadari ya Allah jamaa, kadari ya Allah. Yani mtu akaolewa mume wa kwanza, huyo mume akafa. Akaolewa mke wa pili, mume wa mwingine akamwoa wa pili, huyo mume akafa. Watu waanza kutia fitina, huyo mume amuoae hadumu, miezi mitatu ashakufa. Huwa wanaume, hakuna mtu aweza kuwa mwanamume, hata mtoto mdogo.
Mtu anakufa wakati wake umfanyaje? Basi ilikuwa imeandikwa tu kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi, ilikuwa imepangwa. Lakini sio mama fulani aliolewa kafiliwa, aliolewa kafiliwa na mume, akaolewa na mke wa mume wa pili, huyo mume naye hakuchukua masiku, mume wa tatu akafa baada ya wiki, basi salala. Tusiweni hivyo, hiyo ni itikadi mbovu. Mpaka waume wengine hufanya nini? Huogopa, wataka kufa. Hakuna kuogopa, hebu leteni mimi. Tamam, hakuna kuogopa. Siku ya kufa ikifika utakufa, haina mafungamano na nini? Na ndoa. Sasa kama tadinu tudanu, aljazau min jinsi al-amal, aljazau min jinsi al-amal. Huyu mama alimuosha mumewe wa pili ambaye alikuwa ni nani? Abu Bakr Siddiq. Na yeye sasa akaja akafa wakati wa Ali radhiallahu anhu. Ali bado yuko hai. Sasa yeye akafa. Na Ali na yeye akafanyaje? Akamuosha mkewe. Akamuosha mkewe. Allah akamlipia kheri yake aliyofanya kumuosha mumewe, na akapata mume akufanyaje? Tuko pamoja jamaa? Hii ndio kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anakulipa hapa duniani na anakulipa na wapi? Na akhira. Huyu ni mama mtukufu sana. Hasa mama huyu alipokuwa na mke wake na mume wake wa pili ambaye ni nani? Abu Bakar. Annaha waladat Muhammada ibn Abi Bakar Siddiq. Huyu alimzalia Abu Bakar Siddiq mtoto anaitwa Muhammad. Muhammad ibn Abi Bakar. Tayyib, bil Baida, katika al-Baida, yani uwanja mpana walipokuwa wako katika haji. Fadhakara Abu Bakr dhalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akaenda kumtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wangu Asma bint Umais amejifungua na mtoto nimemuita Muhammad. Nimemuita Muhammad. Je, aendelee na haji au mpaka mwaka ujao hana hija kwa vile amejifungua? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, murha faltaghtasil, nenda ukamwamrishe mkeo afanyeje? Aoge, hata kama bado yuko katika damu ya nifasi, lakini aoge hivyo hivyo, anza leo aoge leo. Tuko pamoja jamaa? Asingoje mpaka leo leo amejifungua, leo leo aoge. Thumma lituhilla, kisha baada ya hivyo afanye tahallul. Tahallul manake itakuja mbele, mtu anapokwenda katika hija akifanya mambo yote alafu mwisho anaitwa tahallul, anafanya kitu kinaitwa tahallul, anarudi katika hali za kawaida. Sasa hadithi hii ambayo inatuambia kuwa huyu mama alijifungua akiwa katika hija na mumewe alikuwa ni Abu Bakar radhiallahu anhu, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia haina neno, hija anayo na hija yake imeswihi, mwambie aoge hata kama damu haijakatika, aoge kwa sababu ya hija, si kwa sababu ya damu. Alafu baadaye afanye tahallul, yani aingie katika masala mengine ya ihlal na ibada za hija zilizobakia, isipokuwa ibada moja peke yake ndiyo ambayo haifanyi. Ni ibada gani? Ibada ya tawafu, kuzunguka Al-Kaaba. Lakini yote yaliyobaki afanyeje? Hayafanye. Sasa faida ya kwanza ni kwamba sihhatu haji nufasa, wanawake walio na damu ya nifasi hija zao za swihi, na wao wako katika hali hiyo, wako katika hali hiyo. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, anna nifasa la yamna'u min af'ali alhajj, nifas haizuii mtu kufanya matendo ya haji. Kila kitu anachofanya aliyokwenda kuhiji, na yeye atafanya kitu hicho hata kama amejifungua leo au jana. Illa tawafu bil bait, isipokuwa kufanyaje? Kutufu katika bait, nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Kalhaidhi, na hivyo hivyo mama ambaye yuko katika hali yake ya mwezi tamaman, hivyo hivyo na yeye pia atafanya kila kitu isipokuwa tawafu.
Kwa hivyo hii ni faida ambayo twaipata hapa. Yaweza ikatokea siku nyingine basi ikawa mmoja katika kina mama ameenda, ajue inakuwa hivyo. Faida ya tatu, anna al-ightisala lil-ihram, mtu kuoga kwa ajili ya ihram, la yamnauhu nifasu, haikataliwi eti kwa sababu ana damu ya kujifungua, aoge hivyo hivyo. Lianna hadha al-ghusla, kwa sababu kuoga kwa wakati huo kwa ajili ya masala ya ihram mashruun, ni jambo ambalo limewekwa katika sheria la kubalika kwa ajili ya ihram, sio kwa ajili ya nifasi. La, wa huwa min amali alhajj, na ihram ni katika amali za hija. Walaysa litaharati wa raf'i alhadath, si kwa sababu ya kujitaharisha na kuondosha hadath. Kule kuoga ni kwa sababu ya ihram. Jambo la nne, anna almar'ata alhamila, mwanamke akiwa mjamzito, yajuzu laha an tadhhaba ila alhajj, yafaa enda akafanyeje? Umpata fursa, pesa unazo, mahramu unazo, na ni mjamzito, alhamdulillah, neema hii, miezi 8, sema afwan alaik, hakuna cha afwan alaik, yafaa uende hija, kwa sababu hujui baadaye hii fursa inaweza kufanyaje ikaondoka. Ndio wengine walienda hivyo hivyo, alhamdulillah, wakajifungua huko hija, wakirudi wakamuita mtoto Haji, wakamuita mtoto kwa sababu amezaliwa Maka ya matondoni. Tuko pamoja jamaa? Hii ni faida hiyo, kwamba mwanamke hata kama ni mjamzito yafaa, si lazima, lakini lau akienda hija usishtuke na ukashangaa vipi huyu. Yafaa, inawezekana kaenda hija. Walau kanat tashuru annaha kad talidu fi tariq, hata kama nahisi lakini mimi nafikiri sitorudi, nitazaa kule kule, naweza kuzaa ndani ya ndege, nenda. Labda ukizuiliwa na mambo ya airport na masala mengine, lakini wewe uko sawa sawa na nini, hebu nenda tena, utabarikiwa. Utafanyaje? Utabarikiwa sana, kwa sababu huyu sahaba Abu Bakar radhiallahu anhu alienda na mkewe, na mkewe alikuwa mja mzito, na yeye ajiona anytime anaweza kujifungua. Allah tabaraka wa taala akamjalia, lakini hakukatiza haji yake pamoja na Abu Bakar pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faida ya tano, rujuul mar'ati ila zawjiha fima yushkilu alayha min amri diniha. Mwanamke atakiwa kila mara arudi kwa mumewe katika jambo ambalo limekuwa ni mushkili katika dini yake, jambo halijui ni halali au si haramu, amuulize nani? Mumewe. Si ajue mwenyewe mwenyewe tu, aende akaulize mumewe ili mumewe ampe hukumu ya kisheria. Kama hajui, liyasala laha ahla ilm, mume aende akamuulizie. Manake aweza kuwa mume hajui chochote, lakini atakwenda kukuulizia mahala kwa shekhe fulani, aseme kuna kadhaa kadhaa. Lakini faida ni hii, mtu akienda kuuliza suala kwa shekhe la muhusu, ni vizuri zaidi asiseme kwamba mimi niko hivi na hivi. Tunaelewana? Kwa hivyo yule mume amekwenda mfano kwa Sheikh Bahero, akifika huko asiseme mke wangu aitwaye Amina Wasombwana asema kadha. Hapana, aende aseme Sheikh, salamu alaykum, kwa mfano mwanamke akafikiwa na hali kadhaa kadhaa kadhaa, afanye nini? Aambiwe mwanamke kama huyo afanywe, sitosha? Au mpaka muite majina, amuite ne mamake fulani, ni mke wangu, huwa haipendezi, haipendezi. Na pia hapa kina mama pia unauliza suala, uliza kama ambaye waulizia mtu mwingine, usiseme mimi hapa. Dini haikuja kwako peke yako. Jawabu litakalotoka kwa mwingine, hilo jawabu litakufaa wewe, na linalokufaa wewe lamfaa mtu mwingine. Hiyo ndio adabu ya kuuliza maswali, ni muhimu sana. Mwisho, min riayati rajuli li zawjati, katika Uchungaji wa mwanamume kwa mkewe, taalimuha umura diniha. Mume anatakiwa mfundishe mke mambo ya nini? Mambo ya dini yake. Leo mashehe wengi wana elimu kuanzia nywele mpaka makucha, na wafundisha nje nje huko, lakini nyumbani. Na leo kuna wanawake nao hata mume akitaka kumfundisha haamini mumewe, aona mkandamiza tu, hamwamini kabisa, asifu mashehe wengine wa nje, na mumewe afanyaje? Amdharau. Ni makosa, ni makosa. Basi mume atakiwa mfundishe mke nini? Dini yake. Inkana ala ilmin, ikiwa huyo mume yuwajua, sio kuwa hajua sema kaa hapa nikufundishe swala ya dhuhuri raka 6, hapana. Ikiwa anajua. Au yasala laha, au aende akamuulizie kwa shehe mwingine, illam yakun ya'lam, ikiwa yeye hajui jambo lile, asiache mwanamke apate shida tapatapa na yeye hamfundishi wala hamuulizii. Nafikiri iko sawa hiyo hadithi ya 53. 54, mahma aslahti min jamaliki dhahir fala yanfauki illa salahu batinik wa huwa ma tahtajinahu fi ahammi ayyamik. Unwani mzuri sana. Mahma aslahti min jamalik, namna utakavyokwenda mbio kujipamba mwanamke wa Kiislamu, kujipamba, lakini kujipamba dhahir, uonekane uko vizuri, nguo zako na kila kitu. Fala yanfauki, basi jambo hilo halikunufaishi wewe mama wa Kiislamu, illa salahu batinik, isipokuwa mambo ambayo ni ya kisiri yawe ni mazuri. Mambo ya kisiri, mambo ya kisiri ya vipi? Yani tabia zako na mwenendo wako na dini yako iwe kuliko unjipamba wewe madhahabu na vitu gani, lakini tabia ni mbaya. Basi asema hilo jambo halitokufaa kabisa mpaka uwe tabia zako na mwenendo wako na itikadi yako ndio nzuri. Sasa hadithi ya Ummu Atiya qalat tuwfiyat ihda banati nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama asema amefariki, amekufa mmoja katika mabanati zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatana nabii sallallahu alaihi wasallam, akatujia sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqal ighsilnaha bisidri witran. Huyu binti yangu, riwaya nyingine ni kwamba ni Zainab radhiallahu anha, binti yangu muosheni bisidri. Sidri nini? Mkunazi. Sidri ni nini? Mkunazi. Wakati huo mambo ya masabuni ya leo na vitu vinavyo tusaidia katika mambo ya kuosha maiti hakuna. Kwa hivyo akitumia vitu vya kiasili kama mikunazi. Kwa hivyo akamwambia, muosheni binti yangu kwa kutumia mkunazi witran, kwa njia ya witr. Kisha akamwambia witri ni vipi? Akamwambia thalathan au khamsan au akthara min dhalik, muosheni mara tatu au mara tano au zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo itakuwa ni mara ngapi baada ya tano? 7. Bado 9, bado 11 na kuendelea mpaka uone iko sawa. Ikiwa sasa ndio imeshindikana, mmekwenda mpaka basi, kuna hukumu yake ambayo ni nyingine itakuja, mtamtengeza kiasi ambacho haribu sanda na nini, basi itakuwa hamkalifishwi tena na hali kama hiyo. Kwa hivyo muosheni kwa mkunazi witri mara tatu au mara tano au zaidi ya hapo. In raaitunna dhalika, mkiona kwamba ashakuwa iko sawa, mara 7 sawa, mara 9 sawa, mara 3 sawa, nyinyi mtakavyoona kwamba iko sawa. Waja'alna fil akhirati kafura, lakini katika josho la mtakalomuosha binti yangu la mwisho wekeni nini? Kafur, au shay'an min kafur, au kitu kichache katika kafur, ili harufu ipotee, isiwe ile harufu itakuwa ni mbaya na nini, yani awe yule maiti Hatukirihisha. Fa idha faraghtunna, na mkimaliza kumwosha binti yangu, faadhinnani, basi mniite kwamba nije nijue tuende kwa lipi baada ya hapo. Falamma faraghna adhanna, anasema Mama Atiya, tulipomaliza tukamwita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faalqa ilaina hiqwa, faalqa ilaina hiqwa. Hiqwa bikasri alha au haqwa, maana yake ni izar. Izar yani nguo ndefu ya chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa nguo kubwa, shuka ndefu, kaambia basi chukueni hii, mfute maji na mambo kama hayo. Fadhafarna sharaha thalathata kurun, tukawa ni wenye kukusanya nywele zake tukagawanya katika sehemu tatu. Wa alqainaha ala khalfaha, kisha hizo nywele tukaziweka nyuma yake, yani katika kishogo. Nywele ikiwa mama amekufa mwanamke na anaoshwa, nywele zake zachanwa vizuri, alafu zafungwa mafundo mangapi? Matatu. La kwanza, la pili, la tatu, alafu zapelekwa katika mgongo wake, katika kishogo chake. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa anawaambia namna ya kuosha maiti, na maiti huyu ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya nyingine zinasema ni Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi hii ina mafundisho gani? Mafundisho ya kwanza, ujubu ghasli almayyit kabla takfinihi wa dafni, ni lazima wajib kumuosha maiti wa Kiislamu kabla ya kumkafini katika sanda na kumzika lazima. Na kama ni lazima, jamani kina mama, ni jambo muhimu sana mjueni kuosha maiti. Nafikiri siku nyingine muombe hata shekhe pia siku moja awawekee darasa kama hilo, kwa sababu kuna kuosha maiti kisheria na kuna kuosha maiti kiada na kimazoea. Tupo? Basi watu wengine waogopa kuosha maiti wakidhani kwamba kuna jambo, yani mambo ni mengi, mambo mengine sijui ni elimu gani, kumbe hata sasa utaona katika mtaa ni watu wawili wanaojua kuosha. Kila mtu akifa, muiteni mamake fulani, muiteni mama fulani. Hao wengine je? Na inachotakiwa maiti wako umuoshe wewe mwenyewe, umsitiri na nini? Na aibu yake. Sio salala atoa harufu, sijui afanyeje, sijui amfura nguu, sijui pua lake halikatiki kuchuruzi. Mambo gani hayo? Wanaume pia waoshe jamaa zao wenyewe, wasitoe isije mtu akateleza akaenda akasema mambo ambayo ni kumdhalilisha maiti. Na wanaume huweza kujizuia kusema, wamekatazwa. Kaifa wanawake tasema sana, watasema kwa msimuone hivyo hivyo, huyo sijui, yani mambo mengine ya ajabu sana. Kwa hivyo ni uzuri, bali ni wajibu kila mmoja atakiwa ajue kuosha maiti. Sasa saa nyingine kama ni watu hakuna katika familia mwenye kujua, wakaenda akamuita mama fulani, na huyo mama fulani leo ana wageni, ana safari, ana biashara yake, wewe wamuitia maiti wako ya muhusu nini? Je, kumwombea dua ina lillahi, amwambia na kuosha njoo na kumkafini njoo, akikwambia nitilia 5,000, ana makosa? Hebu jamani semeni, anayo makosa? Sana, sababu si kazi yake, si kazi yake kabisa, isipokuwa uzuri yeye mwenyewe afanye lile jambo lillah, kwa ajili ya nani? Ataka thawabu tu. Lakini umesimamisha mambo yake. Mahala anapokwenda kuuza, aenda kuuza muhogo mahala akarudi na shilingi 500, wewe umemkatizia. Alafu aende nyumbani akale nini? Na labda ndio usimamia watoto, asema basi nipe 500 yangu ambayo. Ana makosa huyo? Hana makosa. Kwa hivyo watu wengine wamefanya ni chumo Si uzuri kufanya ni chumo, lakini na sisi tujue kazi zingine tufanye sisi wenyewe. Muende mpaka mfikie mnaweza kuosha watoto wenu. Allah sijalie watoto wakatuacha na sisi ndio tutaka tuwaache, mpaka mfike kama Asma bint Umais, umuoshe nani? Mumeo. Sawa? Haya. Hata kama alikuwa akikuudhi vipi, muosha shakufa, sio uweke chuki. Mimi siwezi, alivyonifanyia huyu mume siwezi kabisa. Huyu ashakufa jamani, mbona saa nyingine watu huweka vitu kama hivyo mpaka lini sasa? Leo Mombasa juzi jamaa mmoja niambia pale Old Town kuna kitu sahi kinaitwa talaka party. Nafikiri nyinyi mwajua zaidi maana ni talaka. Zamani kulikuwa na nikaha tu, alafu ikaja kitu kingine chaitwa nini? Kitchen party. Watu wakasherekea na ni gharama. Hata watu wengine waweza kufanya ni gharama za harusi nyingine ya pili ya tatu, lakini sasa intoka nyingine inaitwa talaka party. Unajua talaka party vipi? Yule mwanamke ambaye ashachoka na mume ni hata tupo, akiachwa subhanahu, hutoa malaki akatengeneza karamu na ngoma akafurahia. Sasa hiyo ni pati yake kwa sababu amepewa talaka. Umma waenda wapi sasa? Talaka party, umma waenda wapi? Unajua ni kama kujiapiza. So mfurahi na wewe hutopata mume tena siku nyingine, Allah aweza kukuchapa ngo, hutopata. So umesherekea, hutoona kukuuliza la khairi wala la shari. Usingizie mimi nafanyaje na husudiwa, lakini wewe ndio mwenyewe ufanyaje? Watu wasema waachane kwa wema, sio? Waishi kwa wema, na ikiwa imetokea kuachana waachane. Kwa nini wewe ufanye namna hivyo alafu ualikie paka yule mume asikie yule mke asherekea kwa sababu mwacha? Vyandarua vimefungwa, ngoma zapigwa, kuna nini? Kuna harusi? Ni kwa vile umemwacha. Asikia vipi yeye? Kwa hivyo jamaa, mengine wallahi tuacheni, si mazuri, si mazuri kabisa. Hata mimi akitokea kama hayo nitahuzunika na darasa siji, manake nitakuwa na umwana moyo saa zote. Kwa nini kufanywa sambli hiyo? Kwa hivyo hayo ni katika mambo ambayo tunatakiwa tujiepushe nayo. Faida nyingine, kuna watu nasoma kwa sababu kuna wengine wana faida. Unayo mama, sio? Faida ziko katika kitabu chako, wengine wanazo. Haya, faida nyingine basi muhimu ni kwamba maiti anaoshwa kwa njia ya witri. Witri maana yake ni kuanzia witri, anza mara tatu siku hizi, moja au mara tatu au mara tano au mara saba na kuendelea. Mkiona kwamba itakuwa sasa iko sawa, basi ndio hapo mtaacha kumuosha maiti, mtamalizia na kumweka katika kafani yake. Basi haya ndiyo mafundisho ambayo ni muhimu sana katika darasa. Na tumesema kwamba nywele zatengezwa mafungu mangapi? Baada ya kuoshwa, alafu zawekwa wapi? Kifuani. Aiwa, katika mgongo wake. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kitabu hapa akasema kitu muhimu ni at-tatbiqul amaliyu. At-tatbiqu sio kusikia hivi ndio tushamaliza, ndio mshajua kuosha maiti. Tuwe na darasa khas hapa, maiti aoshwa hivi aoshwa hivi, lakini wanazuoni wametofautiana. Kuna wengine wanasema mmoja wao anaweza kujifanya ni maiti akalala akaoshwa, au mtoto mdogo. Nani atakubali mtoto wake afanywe practice? Max, shauri zako, sawa. Na kuna wengine wanasema hakuna urongo kama huo. Mtume alifundisha watu kuosha maiti, hakufundisha kwa mtu aliye hai. Kwa hivyo tutaelezwa, tutaelezwa, tutaelezwa. Kama ni gongo tumeweka au kwa maneno tu. Sasa wale walioshika uzuri, baadaye mwalimu aulize, he, tumesemaje? Tumesema hivi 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 hivi, kwa kusikia tu bila chochote. Kisha ikitokea faradhi ya kifo, watu waende wakaone Practically lile jambo lafanyika, fanywa hivi, afanywa hivi, afanywa hivi. Ukienda takriban mara tatu, mara nne, mara tano, ushajua kuosha maiti hujui? Utakuwa ushajua. Lakini kusikia hivi hivi aoshwa hivi, sijui nywele mara tatu, huwezi kwamba ndio ushajua maiti. Lazima tuwe na tatbiqul amali, tena biishrafi almuallim, na mwalimu asimamie kufundisha jambo kama hilo. Leo tumalize na hadithi ya 55 kwa sababu ya wakati na siku ya kwanza. Uluwu imaniki wa wukufiki inda hududillah la yataatharu bihalati alfarhi walhuzni indaki. Allahu akbar. Uluwu imanik, imani yako ikiwa itakuwa iko juu, alhamdulillah, Allah jalie imani zetu ziwe ni imani za hali ya juu. Wa wuqufuki inda hududillah, na wewe kujilazimisha kusimama katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Mipaka ya Allah, usiruke makatazo na usiache maamrisho. Umesimama katika hududullah, mipaka ya Allah. Jambo hilo imani iko juu, una na msimamo. La yataatharu, haitaki kwamba jambo hilo liathirike, bihalati alfarhi, kwa hali ya nini? Ya furaha, kwa hali ya furaha. Walhuzni, na hali ya nini? Ya huzuni indak, kwako wewe mwanamke wa Kiislamu. Jamaa, mama mashallah, dada na msimamo mizuri ya dini, mashallah, huvaa hijabu zake vizuri, heshima mtaani, heshima kila mahala. Yatakiwa ibaki hivyo hivyo hata kama atafikiwa na jambo la furaha au jambo la nini? La huzuni. Isije wewe onekana mtu wa misimamo mashallah, alhamdulillah, alafu siku moja kwa sababu ya furaha ukaonekana ovyo. Afanyika afanyiki. Leo watu wasikiza darasa hapa miaka nenda rudi, miaka mingi, alhamdulillah, mwafaidika. Alafu leo imekuja harusi na wewe wajulikana una msimamo, subhanallah, na wewe uingie katika kucheza ngoma, mabuibui tupa huko, majalbabu tupa, umbakia na nguo hazifai, na huku unapigwa na mapicha. Alafu watu warusha kwa magroups, angalieni huyo, ndio madrasa ya Bakarani hiyo, subhanallah, ndio darasa hizo. Sasa sisi tunakosa gani? Tunkutuma? Hatujakutuma jamaa, hatujakutuma. Kwa hivyo jamani, mtu aweza kuwa ana msimamo, lakini wakati wa furaha akafanyaje? Akajisahau, hataki kujua wanaume wapo, hakuna heshima, wapiga makumbo, wengine akumbatia wanaume wa hage kwa sababu harusi, hataki kujua, siku moja haidhuru. Vipi wewe? Yani vipi? Na wengine hata ni muallimat, yadhan billah, muallimat, ustadhat haswa, ustaza. Tamam. Sisi tuna mmoja katika walimu, yeye tena yuko mbali sana, yuko nchi za nje, alikuwa mwalimu kisha kaenda. Harusi ilikuwepo mtaani, mkewe akaingia uwanjani, kavua na hijabu na mabangili na manini na manini na uchafu. Kumbe watu wachukua nini? Simu, wakamrushia mumewe. Alikula talaka, alimwambia nimekupa talaka 5, zako 3, ya 4 ya mamako na ya 5 ya babako. Hakutaka kujua, manake isharushwa ile, nitafanyaje? Ashaonekaniwa namna alivyo, ashakosa. Alafu kesho tena umvaa vizuri jalbabu yako na nikabu, assalamu alaikum wa min qablu la fi dhalalin mubin. Na jana ulikuwa vipi? Kwa hivyo furaha jamaa, na furaha zipo katika maisha ya binadamu, mambo tofauti tofauti, mambo tofauti. Haya, kuna mtu ampenda mathalan katika mambo haya yaliyoko, na sasa tuko 2026, mwakani 2020, katika nchi yetu Kenya kuna nini? Na saa hii tayari mambo yashaanza kupamba moto, sio? Waja darasa hapa, Subhanallah, tupate habari wewe katika mahala fulani wakatika katika masiasa na majukwaa na nini. Vipi wewe? Vipi? La haula wala quwwata. Mmoja katika kina mama, mimi sijui maneno yake ni ya kweli au si kwa sababu sifuatilii, ni governor. Ni governor mmoja katika maeneo yetu, governor wa kike. Wala sina haja kutaja jina, lakini wengine washajua, sio? Governor wa kike hapa, kila akipata nafasi husema jamani, mimi ndiyo mwanamke peke yangu naifanya siasa, sikatiki nikacheza jukwani. Au mshaniona? Watu wasema la. Na sijawahi kuvua hijabu zangu mimi. Na amepita ugavana, amepita ni hivi tunavyosema sasa ni gavana, na hajacheza ujukwani na hajatoa nikabu zake, sijui ni jalbabu zake, sijui ni kweli au si kweli, lakini kila mara huenda mahala mara shawekwa yeye azungumze na asema maneno hayo. Wewe hata hutaki chochote, hutaki ugavana wala women rep wala nini, naye wakati are you normal? Lakini uko sawa sawa wewe? Jizuie jamaa, binadamu anaathirika. Umeenda harusini, kuna ngoma, hata kama wakati ulipokuwa wasoma shule ulikuwa bado hujashika dini hivyo, sio? Watu wabadilika badilika. Eti umekwenda harusini siku hiyo ngoma, wasema huu wimbo ukicheza hata sijui mimi nifanye kitu gani. Nakumbuka, wakumbuka nini? Mtu atakiwa wallahi yale mambo aliyomkosea Allah akikumbuka aliye machozi, kwa sababu hajui ile tauba yake Allah amekubali au hajakubali. Waweza kusema mtubia, lakini utamlazimisha kubali tauba yako, labda haikutimia. Kwa hivyo isiwe unaonea raha yale maovu yalikupitia kipindi fulani. Kwa sababu jamaa, useme wimbo ukicheza huwa hebu zidisha tena, hebu. Kuna mwingine atoa na pesa kabisa 1000 hii. Mkweli au si kweli? Wimbo urudie. Akiona wenzake waja kucha, hapana, sijawekea nyinyi, kaeni. Mimi nitaka wale wa kutoka mahala fulani tuliokuwa nao ndio tucheze nao hapa. Vipi mama wa Kiislamu? Na wewe sasa ni mama, watoto wako wakikuona, sasa wewe kesho utawaambia nini watoto wa kike, watoto wa kiume, mume, wazazi, watu wanaokuheshimu? Kwa hivyo jamaa, subhanallah, tuweni makini. Tuweni makini sana. Haya mambo ni ya kibinadamu na tunaishi nayo, lakini tunatakiwa inshallah tujaribuni kabisa. Jifanye, manake wale salafu na saleh maimamu walikuwa wakisikia vitu kama wakijua vitamwathiri, atia vidole katika nini tena, shindilia kabisa mpaka asikie hiyo sauti haisikiki tena, ndiye aende. Na wao hawawezi kuathirika, sisi ambao tunaweza kuathirika. Kwa hivyo ni muhimu. Sasa hadithi hii inatuzungumzia mambo kama hayo, mambo kama hayo. Kwa hivyo yatakiwa tuwe makini sana. Ummi Atiya arudia tena katika hadithi nyingine radhiallahu anha, qalat qala lin nabii sallallahu alaihi wasallam, ameniambia mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limra'atin tu'minu billah wal yawmil akhir an tuhidda fawqa thalathin illa ala zawjin fa innaha la taktahilu wala talbasu thawban masbughan illa thawba asbin. Hii ndiyo hadithi ambayo inshallah tutasimamia kwa leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu mama, si halali kwa mwanamke wa Kiislamu ikiwa kweli tu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Allah na siku ya mwisho, antuhidda, abakie na huzni, abakie na huzni ya kufiwa na kujizuia na kazi na kujizuia na mapambo, fauka thalathin, zaidi ya siku ngapi? Tatu. Illa ala zaujin, isipokuwa kwa nani? Mumewe peke yake. Tuko pamoja jamaa? Umfiliwa na dadako, ukhti yako, Huzuni si huzuni? Alafu urudi kwa mumewe, wewe miezi minne mitano, mimi na huzuni wa lolo, mimi nafiliwa dada. Vipi wewe sasa? Na wewe afadhali pia na ufe. Maana sasa ni kama ambaye hauko. Tuko jamaa? Mwisho siku ngapi? Kwa sababu Mtume sallam hawezi kusema uwe tu sawa, kwa sababu anajua binadamu hisia zake na huzuni na kuathirika kwake. Umfiliwa na mzazi wako sawa, na mwanao na ukhti yako. Haya, mume atakuacha siku ya kwanza, pole pole. Siku ya pili fanya subira mke wangu. Siku ya tatu fanya subira. Siku ya nne vipi? Wajua mimi hebu wacha mambo hayo. Usimwambie wewe wafurahi manake nafiliwa wewe tena. Hapana. Maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi salam. Isipokuwa mume. Mume mtu anajizuia na mapambo na anabaki katika eda kwa kipindi gani? Miezi 4 na siku 10. Miezi 4 na siku 10, miezi ya Kiislamu au miezi hii ya Januari, Disemba ya Kiislamu. Kwa pamoja jamaa? Kwa hivyo ni muhimu sana hili jambo na latakiwa lijulikane. Asema fa innaha la taktahilu, katika siku tatu mtu akiwa na huzuni basi katika mambo kama ambayo hayafanyi hatii wanda. Amfiliwa na mumewe hatii wanda. Wala talbasu thawban masbughan, wala havai nguo masbugh. Nguo masbugh ni nguo ambazo zapambwa kwa ajili ya sherehe fulani kama harusi na mengineyo. Isipokuwa illa thawba asbin, isipokuwa nguo za kawaida, nguo za kawaida tu ambazo hazina mapambo, ambazo hazionyeshi kwamba mtu yuwasherekea jambo fulani namna hivyo. Kwa hivyo lakini hadithi yatuambia kwamba huzuni kwa asiyekuwa mume mwisho ni siku ngapi? Siku tatu. Ukizidisha siku tatu, mume akikasirika na ana haki hana haki? Anayo haki. Anayo haki. Kwa nini wewe sasa mkuwa hivi? Hutaki kusikia kisa umfiliwa. Wewe ndio wa kwanza kufiliwa. Hebu tamam. Kwambia vizuri, kama husikii basi akionyesha hasira zake, kwa hakika wewe utakuwa katika nini? Katika makosa, kwa sababu unavunja haki katika haki za nani? Za mume. Na nyinyi mshasikia mawaidha mengi kwamba kuna mama ambaye alifiliwa na mtoto wake na mume wake amekwenda kazini, sio? Mtu na mtoto wake ni mtoto mmoja peke yake, na nyinyi mwajua mapenzi ya mtoto mmoja, mzazi namna anavyopenda. Basi mume akatoka kazini akauliza yule mtoto namwacha akiwa taabani vipi? Akaambiwa sasa hii antulia, antulia vizuri zaidi. Mume hakujua kumbe mtoto amefanyaje? Ashakufa. Na yule mama mashallah akatoka nje, sitaki usabasi wenu, huu mtoto wangu na mume wangu, mimi ndio nitakayemwambia mume wangu mwanangu kufa. Asitoke kisabasi kimoja babake fulani, inna lillahi wa inna, untumwa. Untumwa wewe? Basi mashallah nkuja kauliza mtoto, akamwambia mtoto antulia, kapewa chakula, kapewa maji, akaoga, basi na mambo mengine ya kawaida. Baadaye usiku wa manane amwambia, mimi nataka nikuulize swali mume wangu. Swala gani sahi? Ambia, je, ukiletewa amana na mtu mshikie mwenyewe, akija asema nipe amana yangu, umenihifadhia lakini nipe, wampa humpi? Hebu wewe uliza nyumbani swala hilo usikie utaambiwa vipi? Swala gani hilo sasa? Swala gani hilo sasa? Wanaume hawa sasa wanauliza nini kunipotezea muda? Hebu mimi kesho narauka. Yule mume akavumilia akasema nitampa amana yake. Akamwambia basi amana tuliopewa na Allah tabaraka wa taala ya mtoto, Allah amemchukua. Allah mfanyaje? Ankufa. Ankufa saa ngapi? Tangu mchana. Alafu mimi nimekuja hapa hukunieleza, umenipa chakula nikaponda sinia mzima, kisha nikaoga, kisha mambo ya nyumbani. Vipi wewe? Lakini hakuwa na hamaki. Ilikuwa ni zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Akaraukia msikitini, kamwelezea Mtume, leo nimeona kadha kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni katika mama wanawake wa peponi, na akawaombea dua. Akawaombea dua. Kisha huyo mama akaja akapata mtoto mwingine. Huyo mtoto katika kizazi chake walitoka watoto wamehifadhi Qur'ani, watoto 9. Zawadi ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya subira ya nani? Hebu niambie, sijui labda kwa sababu ya imani yake. Leo ni mama gani ambaye aweza kufiliwa, subhanallah, alafu akafanya mambo kama hayo? Yuko? Yuko? Wako. Lakini mara nyingi si mama zetu wa Kiislamu, wale mama wabaya wabaya, wale watupao watoto. Ni kweli au si kweli? Yule hata anaona mtoto ankufa. Hapa juzi Likoni, nafikiri wengine mmesikia, mtu amemnyonga mtoto wake wa mwaka mmoja na miezi miwili mpaka akafa, na mtoto alikuwa si mgonjwa, kwa sababu babake alimwambia nitumie pesa za maziwa, babake akakataa kutuma, akasema mpaka baadaye akamnyonga mtoto kabisa. Hivi sasa yuko ndani ameshikwa. Huyu anajali huyo? Huyo hajali. Lakini kina mama wa zamani walikuwa ni hivyo, wanaujua dini, walilahi alhamd. Kwa hivyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetufundisha huzuni upo, wala hakuna anayekatazwa, na kuacha mapambo kama mtu amfiliwa ni jambo la kweli lipo, lakini mwisho wa siku ngapi? Sio wewe umfiliwa sijui na kazini yako huko, basi subhanallah, hata hujipaki mafuta nini, mafuta nini, mimi nafiliwa na kazini. Haula wala quwwata illa billah, hapana. Kwa hivyo hii ni faida kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea, na naona kwamba leo tusimame hapa na wakati takriban umefika, na kisha ni siku ya kwanza, sije tukaenda sana mpaka kesho ikawa wengine waona uzito wa kurudi. Allah tuwafikie, tujalie ni wenye kusikia mema na wenye kufuata. Lakini tumesoma hadithi ngapi? Ha? 5. Ya kwanza ilizungumzia nini? Sema huyu Sheikh azungumzia mambo mengi. Yapi? Mengi tu, mengi tu ndio yapi? Aha. Ya kwanza ilikuwa ni hadithi ya 51, sio? Kwamba kila kitu kiko ndani ya Uislamu. Usiende kutafuta mambo mazuri kwamba yako nje ya nini? Nje ya Uislamu. Utapata tabu. Usibadilishe maumbile yako eti kwa sababu wasikia amekuja sijui usifanye namna hiyo. Usiende ukadunga masindano eti mimi nadunga, mbona mimi chembamba namna hii, kiguu kama supageti, wacha nidunge mashindano. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Kila kitu kiko ndani ya dini, naridhika namna Allah tabaraka wa taala alivyokujalia hii dini na namna hiyo. Na nyote mwajua haya, hatuwezi kwenda ndani kwa heshima iliyoko na majlis kama hii. Na hadithi ya 52 ni kwamba mwanamume na mwanamke si sawa sawa. Si sawa sawa. Kwa hivyo mambo mengine ni ya mwanamume peke yake, hufai wewe kushiriki katika mambo hayo. Jambo la hadithi ya 53 ni kwamba Uislamu umekuchungia maslahi yako yote. Maslahi yako hakuna kitu ambacho eti hakuna hukumu ya Allah tabaraka wa taala katika jambo hilo. Na imekuja hadithi ya mmoja katika kina mama alijifungua akiwa katika safari ya nini? Ya haji. Alikuwa ni mke wa nani? Abu Bakr Siddiq, mama yake Muhammad. Basi alipojifungua, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua akasema aoge na aendelee na mambo ya nini? Mambo ya haji. Na tukaona faida zilizotokea hapo. Hadithi ya 54 tumesoma kwamba namna utakavyokuwa ni mwenye kuchukua mapambo na kujiweka sawa sawa kidhahiri, basi moyo wako ndio uwe msafi zaidi. Kaja katika hadithi ya Ummu Atiya Pale walipokuwa akimuosha binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mtakavyoona kwamba ashakuwa sawa basi mniite, alafu kisha niwaeleze mtafanya vipi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni hadithi ya 54. Ya 55 ni kwamba haifai kwa mwanamke mwenye kumwamini Allah na siku ya Kiyama eti afanyeje? Aache mapambo na athirike, amefiliwa na aache kujipamba zaidi ya siku ngapi? 3. Isipokuwa mtu mmoja peke yake aruhusiwa, naye ni nani? Mume wake. Mume wake yuaenda mpaka miezi 4 na siku 10. Hadha wabillahi at-tawfik. Allah tuwafikie kila la khair. Kama kuna suala tuulize, na ikiwa hakuna inshallah tutauliza kesho na kesho kutwa, na tuhimizane mje kwa wingi. Kwanza nimefurahi sana, idadi yenu ni mzuri mashallah. Lidhani siku ya kwanza basi nitampata mama peke yake hapa, na Umuhaji kwa vile ni jirani akisikia sauti ndio atakuja kuchungulia na alafu arudi aende zake. Lakini mashallah wale ambao mmekuja ni wengi, ni wengi. Sasa sijui ni idadi gani manake mko huko, lakini najua mmekuja wengi. Jazakumullah khair. Allah tuwafikie kila la khair. Naam mama. Ajipambe? Naam. Naam. Walikuwa wakijipamba kisafiri wakienda haji. Naam. Si nyuso wazi. Mwanamke akiwa haji, na hapa kuna wengine ashakwenda hija na wengine umra, kwanza asili yake hafai kufunika nini uso akiwa katika ibada zile, lakini imewekwa sharti kwamba asiwe aonekaniwa mapambo yake na wanaume wa kando. Sasa Mama Aisha ana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mumewe, na hapo Hafsa yuko na wake wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo. Fatima binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wao wafaa kuonekaniwa nyuso zao na vichwa vyao na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vile Mtume ni mume wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba yake nani? Fatima. Hao ndio ambao walikuwa wakitokwa na majasho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaona, sio kuwa wanaume wengine kule waona mtu asweta aone kama majasho, tumeambiwa hakuna makosa. La, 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 la. Kuna wengine wanaume wengine wana maradhi na tumekatazwa kujiepusha na sehemu kama hizo. Kuna wengine waangalia, mbona ana mashavu marefu, jasho likitoka latiririka kama hapa na feri, ana shavu refu, eti aona hicho kitu cha sheitani anaingia na anakuwa ni mwenye kuleta fitna. Kwa hivyo wale walikuwa ni wanaume yani ni wanaume ambao wahusiana na wale wanawake. Na hadithi ni Aisha, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa akimwangalia Aisha kwa vile ni mkewe na wake zake wengine. Nafikiri kwa sawa mama. Haya, tayib, mwingine na za kike wanaume kufanya ndio ziko. Allahu akbar. Anayebeba mwana tumboni nani? Mume aruhusiwa. Kikwechu kibajuna, anayesondesha mwana na mwanamume ndio husondesha, sio yani kunyonyesha. Mume afaa? Hafai. Hizo ni kweli hafai, na mama nafikiri akusudia wengi, lakini kuna na kazi ambazo wanaume leo wafanya na hawafai, kama kazi za kuchora wanawake na mke si wake. Si wako? Mume subhanallah, tena na wanawake wengine hawaoni mwenye kujua kuchora isipokuwa dume lile. Aenda kamchore miguu na nini na nini na mikono na shingo. Yafaa hiyo mwanamume kufanya? Haya. Na kuna na jamaa zetu hawa Wanaitwa Wamasai. Wamasai katika sehemu nyingi ndio ufanyaje? Usonga watu nywele. Wewe uende ukachukue kichwa chako uweke kwa goti la Mmasai mwanamume akusonga nywele, tena asema basa, yani asonga ndogo ndogo, hata mashine hayawezi. Are you normal? Lakini basi kazi kama hizo ambazo ni kazi za fitna, ambazo ni kazi hazitakikani mwanamume, zaleta shubha, mwanamume afanyeje? Ajizuie. Na zingine ambazo nyinyi wenyewe hatuwezi kwenda mwazijua, ambazo baadhi ya wanamume wamejitolea, hata kuna na masaluni, subhanallah, wanaofanya kazi hizo nani? Wanaume, na kuchonga nyuzi na kufanyaje. Hizo kazi kama hizo tuachie kina mama wenyewe, na kina mama pia nao wana zile ambazo zafaa na ambazo hazifai. Kama kuchonga nyuzi yafaa? Haifai. Kwa nini mwanamume aende akafanye kazi kama hizo? Tuko jamaa. Lakini kazi nyingine ambazo za halali hazina neno, kama kupika borohoa na chapati, mume akaweka sufuria lake hapa na la borohoa na chapati, ikiwa kuna mama ntilie, tuwe na baba ntilie, hiyo ni haramu au ni halali? Hiyo ni halali, hakuna shida, bora tuwe katika mazingira mazuri. Shukran, swala nzuri. Naam. Hafai? Naam. Hakumea nywele kabisa. Mama tuulizia kuwa mwanamke hafai kukata. Asema kuna wanawake wengine anazaliwa hakumea nywele kabisa. Yeye amezaliwa na kipara na ambalighe na kipara na hivyo hivyo, na au nywele zake zinkatika katika na nini na nini, huyu afanyeje? Je, ataka kuolewa, kuposwa, atafanyaje huyu? Na mume aruhusiwa kuangalia bi harusi, sio? Mimi sijui manake mimi napenda kuangalia nywele, hebu toa kichwa kidogo ajue kama ana mashilingi au ana madola. Sawa jamaa? Haya, alikuja mmoja katika wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wake Abdullah ibn Mas'ud asema, alikuja mama, binti yake ameposwa na harusi yake ni kesho. Ambia Rasulullah, binti yangu ana maradhi ya kichwa ya kujikuna kuna, nywele zinkatika zote. Afa asiluha, unanipa ruhusa niunganishe hizi nywele zake angalau biharusi aonekane biharusi? Atakuwa vipi biharusi wa hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia ndio wala hakumwambia la. Alichosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni la nalwasila walmustawsila, mwenye kuunganisha huyo binti yako na huyo binti yako mwenye kuunganishwa nywele zake, wote wawili wamelaaniwa. Wote wawili amfanyaje? Mwache hivyo hivyo, usidanganye, aridhike, ili isije ikafika wakati akasema unajua mimi na regret, sikujua. Mvi zimekuja mapema. Familia zingine mvi huja mama hata hajafikisha miaka 30 tayari na nini. Usiende ukadanganya wewe nini nini, mume akija akiangalia kumbe mpaka dai. Ukienda nyumbani ukioga unga kichwani, Mombasa Maize Millers feeding the nation. Sawa? Mume, mbona mimi nilikuwa naona nywele? Wacha mtu mwenyewe aamue. Mimi nimeridhika na mashilingi yako, nimeridhika na mvi yako, nimeridhika. Sawa jamaa? Na nywele zako zimeachana achana au nywele hakuwa nazo tangu mwanzo, aridhike yeye mwenyewe. Swala hili ni muhimu sana. Na hapo panakuja masala siku hizi yako sana, masala ya wanawake kumea madevu. Liko au hakuna? Waweza kuona wawili watatu kufanya hivyo, waona sasa aondosha siondoshe, atafute dawa ya kuondosha, asiache akasema na mimi ni ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa hivyo huwa ni wanaume, huwa si hiyo. Ni kama kitu kimekuja cha nini, uondoshe.
Sio ubakie na ndevu mbili wewe mume amwambia ikiwa una madevu na mimi pia nina zangu mbili. Ondosha, kwa sababu ni jambo la aibu. Kama vile ukawa na jino la kuzidi labda nini, ukaenda ukalitoa. Kidole kidogo cha kuzidi ukaenda kwa daktari akatoa. Na vile vile madevu ufanyeje? Uliza kuna cream labda ukijipaka au kuna njia fulani nini, ili ubakie na umbile halisi la kike. Naam. Haya jamaa, siku ya kwanza tukiongea na tena tunakwenda kwingine, itakuwa siku ya kwanza kidogo mwajua namna ilivyo. Inshallah Allah atuwafikie kila la kheri na atufungulie milango ya rahma na milango ya neema na milango ya baraka. Innahu ala kulli shay'in qadir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana wa taqabbal minna qiyamana wa taqabbal minna tilawatana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma arzuqna rizqan halalan alladhi fihi barakah. Allahumma arzuqna rizqan halalan alladhi fihi barakah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Allahumma ashfi mardana. Allahumma ashfi mardana warham mautana warham mautana warham mautana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar wa qina adhaban nar. Sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair.